Bwana, waumini zaidi ya 1000 wanaoabudu na kusali katika makanisa ya Sauti ya Uponyaji Tanzania wameanza maombi ya siku 120 mfululizo ya kuliombea taifa kuepukana na mauaji ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni. Akizungumza na waandishi wa habari, Nabii Joshua amesema kuwa ni wakati sasa kwa viongozi wa dini mbalimbali kuliombea taifa, lakini pia kuionya jamii, kuiasa pamoja na kuwafundisha maadili ya Mwenyezi Mungu.
Kongamano hili la leo ni mwanzo wa makongamano mengi yatakayokuwa inaendelea kila Jumapili ya mwanzo wa mwezi hapa Morogoro. Tutakuwa tunagawa maji haya ambayo Mungu ameyafunua na anafanya miujiza, na ni maji yanayotoka katikati ya mlima huu mnaoona hapa. Na nifafanue kwamba kuanzia leo tutaendelea na huduma kila siku kwa siku 120 kupokea watu wenye shida na kuwaombea, na wote watakuja katika mlima huu. Kipaumbele cha jukumu hili tuna mambo mawili tu. Sisi tuna program ambayo inaitwa Pray for the Nation, na kwa mwaka huu tumeazimia kuwa na safari ya miaka 4 kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia. Majaribu haya yanapotokea kwenye taifa, moja kwa moja yanamjaribu kiongozi mkuu wa nchi. Kwa hiyo tunaamini tukimwombea yeye mwenye mamlaka na jamii yetu yote, Mungu atawapa watu wake, vyombo vyake, wasaidizi wake hekima nzuri. Kwa hiyo tunakusudia kuombea taifa kwa siku 120 bila kulala, na tukiwa tumemweka rais wetu mbele. Kiimani na tafsiri kwamba watu hawa wanapojiua, wanapoua wenzao, kiimani inaonekana kwamba tayari ibilisi amechukua nafasi kwenye maisha ya watu. Lakini mpaka watu wanapoteza hofu ile, ukiacha hofu ya Mungu, utu. Unajua binadamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu, amezaliwa na utu wake. Unaweza ukafikiria kwa nini muue mwenzangu, mpaka inafikia hatua kama hiyo. Kuna maeneo mengi yananyufa. Viongozi wa dini, inawezekana wa kiroho, hatujawajibika inavyotupasa kuliombea taifa na kuombea jamii yetu. Inawezekana kama nilivyosema, vyombo vinavyo vyenye dhamana ya kutoa haki havijawajibika. Kwa hiyo swala msingi ni kila mmoja wetu kuwajibika kuziba nyufa hizo.